Ni kijiji cha Gare, kata ya Gare, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga. Kitongoji na msikiti ambao ndo Sheikh Uthmani Michael alianza alifu yake hapa. Kwa hiyo leo tumepata baraka, ametujia yeye na jopu la mashehe wahadhiri wa kimataifa, wasomaji wa kimataifa wapo katika kitongoji chetu hiki. Inshallah mbele yetu tunao wazee, tunaye mzee wetu mzee Ibrahim, tunaye mzee Rajab na tunaye mzee Waziri, lakini pia tunaye kaka yetu shekhe wetu Al-Khatib, imamu mstaafu wa Kwemdimu. Wote wapo kwa ajili ya jambo hili. Tunaomba inshallah mlio majumbani mufike hapa. Bila ya kupoteza muda, nimkaribishe shekhe wangu Sheikh Uthmani, yeye ndo ataeleza ratiba ya utaratibu wa jambo hili. Kwa hiyo inshallah bila ya kupoteza muda, Sheikh Uthmani, naomba ufike hapa, na baada ya utaratibu wako tutawaruhusu hawa wazee inshallah, hawa wazee warudi wakae pale juu, nimeombwa na mashehe hapa inshallah. Karibu Sheikh Uthman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nishukuru kwa kupewa fursa hii ya tarhib wa targhib, ya kukaribisha na kuhamasisha kidogo. Mbele yangu niko na wageni kutoka Dar es Salaam na tumeingia kiwanja hiki cha Gare Kizara. Hatujaja kwa chochote isipokuwa yale tuliokuwa nayo tunataka miyasikilize, lakini nasi hatukulaumuni, tunakupeni udhuru kwa sababu mlitangaziwa rihla hii itakuwa magharibi mpaka Isha.
Naam. Naam, naam.
Fajatan imebadilika, na hapa pia si rasmi hasa ya mhadhara huu.
Naam.
Kwa hiyo nataka kusema leo itakuwa kama kuonja, kusafisha barabara, lakini jambo hasa ni kesho. La mgambo lishalia, wenyewe wanasema sokwa na mwana abebejiwe, sijui nini maana yake. Baada ya hapo pia wasomaji watakuwepo, na leo wako hapa wasomaji wazuri, na wale wanaofuatilia mitandao hakuna shaka wanafahamu. Mbele yangu msafara nilokuja nao una watu wengi, lakini nikianza kuwataja mashekh wahadhiri, mimi nikiwa miongoni mwao. Lakini kwanza mhadhiri mwingine ambaye atazungumza na ni mara ya kwanza kufika hapa, anaitwa Sheikh Shafi Shomari. Ni mtaalamu sana wa mambo ya hoja ya Biblia, ni mtaalamu kweli kweli, Mwenyezi Mungu kampa ulimi huo, nitamsikia leo. Lakini pia anaweza asiwe pia mzuri sana kutokana na mahudhurio vile vile. Kwa hiyo pia hilo nalo tutampa udhuru. Lakini pia tunaye Mwalimu Dimoso, ananoa sana ndoa zetu, hasatan analea kwa ulimi wake kina mama. Maalim Dimoso tuko naye hapa, tutamsikia leo. Lakini pia tumeongozana na Sheikh Bakari Sifa, naye lazima aseme japo kijineno kwa hisani yake. So huu ni uwanja wake na hapa ni madarasani kwake na sisi ni matunda yake.
Mashallah.
Kwa hiyo kidogo naye lazima tutamsikiliza, amelea wengi, watu wazima mpaka na watoto, naye tupo naye katika msafara. Niko na makameramani, niko na watu wa juhudi, itifaki imezingatiwa.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Walamma tamma min hamlihi
Allah, Allah, Allah.
Ilipotimia aswahi miezi miwili, mimba ya Mtume baada ya nyingi kauli zilo hitilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi, wapokezi wema. Tufia bil Madina, tufia bil Madina, tufia bil Madinati al-munawwarati Abu Abdullah, Abdullah. Baba wa Mtume amekufa nchi ya Madina. Huyo mtukufu Abdullahi lake jina, hakuwa mkubwa, amekufa angali kijana. Kabla ya kuzawa mwanawe tumwa Khatima. Wakana
Ya Rabbi.
وكان قد اجتاز بأخوانه وكان قد اجتاز بأخوانه بني عدي من الطائفة النجارية. Yalipomfika Abdullahi maradhi yake, alipita kwao kwa wajomba wa baba yake, ni Bani Adi Najari taifa lake, kulikamhusu kikeni babu Hashima. ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم ومكث فيهم ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه.
Allahumma salli wa sallim
Kwa muda wa mwezi mzima, na ali mgonjwa wa maradhi yamemwegama, wakashughulika kumuuguza kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
ولما تم من حمله بياته
Ya Allah.
ولما تم من حمله على الراجح صلاة.
Salawatullahi wa salamu
ولما تم من حمله على الراجح ثقة.
salawatullahi wa salamu ya Rabbi.
ولما تم من حمله على الراجح عجيب. ولما تم من حمله على الراجح 9.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية. وأنا وأنا
Ya Rabbi.
وأنا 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 للزمان زماني، وأنا للزمان زماني زمان، وأنا للزمان وأنا للزمان أن ينجلي عنه صدى صدى.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
حضر أمه ليلة،
Laila.
حضر أمه ليلة مولده آسيا. حضر أمه ليلة مولده آسيا ومريم في نسوة من العذيرة القدسية. Walimjia siku hiyo ya kuzawa kwake mama wa Mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu na Asia na wenzi wake.
Maurul aini wametoka peponi kwa wema.
اللهم صل وسلم عليه
Wa akhadhaha al-makhadhu fawaladatuhu Mtume sallallahu alayhi wasallam
عليه وسلم.
nuran yatalalahu sana. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sallallahu ala Muhammad.
Beti moja tu ya kiamu, beti mbili za kiamu. Muhammad sallallahu alayhi
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام يا الله يا الله، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله الله.
عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري.
ay annabi
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام يا الله يا الله، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم مرحبا. يا الله صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم مرحبا. الله ربي فارحمنا جميعا مرحبا، الله بجميع الصالحات مرحبا. يا الله صلى الله على محمد مرحبا، صلوات الله عليه وسلم مرحبا. وقد استحسن القيام، وقد استحسن القيام
يا رب
Allahumma salli wa sallim
عند ذكر مولده الشريف، عند ذكر مولد الشريف
يا صلوات الله
أئمة ذو رواية ورويا، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه.
sallallahu alayhi wasallam amihi wa marama
عطر الله.
atur Allahumma kabrahu alkarim salati wa taslim.
صلي وسلم وبارك عليه.
Mashallah, mashallah. Baada ya kiamu hiki tutaikatisha ratiba, watakuwepo wasemaji wawili tu kwa ufupi, na wao ndo wenye jambo lao.
Sheikh Uthman na Sheikh Abubakari Sifa. Shekhe huyu ndiyo matunda ya Sheikh Uthman na sisi sote na wengineo. Hapa si mahali pa kuelezwa kwamba watoto wake ni wakina nani. Mimi sina ulimi makamu ya kuweza kumsimamisha Sheikh Abubakar Sifa, ila nimuombe tu kwa heshima na taadhima, ni baba yangu kwa elimu, naomba Sheikh Abubakar falyatafadhal mashkura. Sikuelekeza cha kufanya, tuna kama dakika 10 na kadhaa tuingie katika iftari.